Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniona. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniamsha salama na kufika katika baraza hili tukufu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na majibu yako mazuri, naomba nikuulize swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Waziri, fedha hizi zilizotolewa ni fedha nyingi sana. Je, wizara imeshawahi kufanya tathmini ili kujua faida na malengo yamefikiwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Bi Chumu, mwakilishi viti maalum, kama hivi ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa mwakilishi, fedha hizi ni nyingi sana. Na fedha hizi Mheshimiwa tulizozitaja, hizi fedha zimetoka katika awamu hii ya 8 peke yake, zaidi ya bilioni 37. Lakini hata awamu zilizopita wajasiriamali hawa walikuwa wanaendelea kupatiwa fedha hizi. Kwa hiyo ukiangalia fedha hizi ambazo zilizotoka, inawezekana ukiunganisha na awamu zilizopita, inawezekana zikawa zinalingana na hizi au zaidi ya hizi. Kwa hiyo ni kweli kwamba serikali inatoa fedha nyingi kwa wajasiriamali kuwapa mikopo ili kuwawezesha kiuchumi na kujiendeleza katika maisha yao. Kuhusu swala la tathmini, Mheshimiwa Spika, tathmini inajieleza kwamba hizi fedha zinazotoka kwanza hazipotei, kwa sababu zinakwenda kwa wajasiriamali, na wajasiriamali hawa wote ni Wazanzibari, na wengi katika wajasiriamali hawa, Mheshimiwa Spika, unaweza ukafuatilia katika shughuli zao za kiuchumi, inawezekana wakawa wamekwama katika kurejesha ile mikopo, lakini bado wanaendelea kufanya biashara zao. Na kwa kuwa wanaendelea kufanya biashara zao, bila shaka wameondoka katika lile wimbi la kuombaomba na wanajiendeleza na biashara zao na wanaweza kusaidia familia zao vile vile. Kwa upande wa tathmini, Mheshimiwa Spika, fedha hizi hazipotei kwa sababu bado zinawasaidia wajasiriamali katika kuimarisha mitaji yao. Changamoto inayokuja kwamba wanabakia na mtaji, lakini ile faida ambayo wanayoipata wanatakiwa warejeshe, hapo ndo wanapokwama. Na ndio maana sasa hivi tunawafundisha wajasiriamali kutafuta masoko ili ile faida wanayoipata waweze kurejesha na ule mtaji waendelee kubakia nao katika kuimarisha biashara zao. Asante sana Mheshimiwa Spika.